Ulipopangiwa ulale pale pale patakuwa pabaya sana. Nitakulaza chooni na ndio utakuwa ndio hadhi yako hiyo. Huko ukacheza na mende, ukasikia harufu ya nya, kila kibaya wewe ukisikia kule chooni. Basi nidhamu yako mbovu wewe. Toka hapa mbele yangu mjinga wewe. Wewe kila siku unataka useme wewe mtu mmoja tu, wewe mtu gani wewe? Hivi ni kabila lenu vipi jamani? Kwa sababu wote mnakuwa na tabia hiyo hiyo moja. Ili kabila hulka gani hii jamani? Hii miji wake ya kutafutiwa hii jamani, tuliambiwa tutafute wenyewe wake, tuliambiwa mambo ya kupigiwa simu, kuna mke huku, sijui hivi na hivi, ametulia. Tunaaminishwa, sisi tunatoa mahari yetu tunaenda kuoa, si ujinga uangalie sasa. Wala.
Afadhali leo nimekuja nimekuona.
Ah, vipi dadangu, mbona umenishikia kiuno? Na salama.
Nimekushikia kiuno kwa sababu ndo nilichokuwa nacho. Wataka nikushikie hela na kati hujanipa. Alhamdulillah nimekukuta. Maana nimekuzungukia kote huko sijakuona, nimekuja kuona huko. Sasa basi leo nimekuja na mambo hayo mawili. Cha kwanza, alhamdulillah namshukuru Mungu kwa kunirudisha kwa mume wangu. Ubarikiwe, kila sifa ubarikiwe na upambiwe. Cha pili nilichokuja nacho, mwenye jimbo langu mgombewa ni mimi, nimerudi. Sasa basi hakuna jimbo linalomilikiwa na wabunge wawili. Siku zote jimbo linamilikiwa na mbunge huyo mmoja. Ninachokuomba, kafungashe kilichokuwa chako uondoke. Naomba uniache na mume wangu nijitawale. Upo imekuwa tangu uje wewe si enjoy na mume wangu, sina raha, sitawaliki kwenye nyumba yangu, kila masaa ni wewe. Sasa bibi, nakuomba uondoke, niache na mume wangu, sijui unanifahamu. Naomba uondoke.
Haya, nimekuelewa dadangu, lakini mimi naondokaje wakati sijaachika na wala sijapewa talaka? Naondokaje? Mimi kwa kuondoka tu hivi, kwa kuniambia wewe niondoke, mimi siwezi. Namsubiri mume wangu atakapokuja, atakaponipa talaka mimi nitaondoka. Lakini kwa kuniambia tu wewe mimi niondoke, abadan asilani, siwezi kuondoka. Maana hata dini hairuhusu mwanamke aliyeolewa kuiacha nyumba yake na kuondoka bila kupewa talaka. Utanisamehe tu dadangu, mimi kiukweli siwezi kuondoka. Namsubiri mume wangu atakapokuja, yeye ndo mwenye maamuzi, nibaki ama niondoke. Na pia siwezi nikanyanyua mguu wangu hapa na pale nikaenda, hata kama kuna msiba nikaenda tu pasipo na ruhusa ya mume wangu. Kwa kweli utanisamehe tu dada, siwezi.
Ah, kumbe shida ni talaka, si ndio?
Ndio.
Nisubiri. Shida si talaka, nisubiri. Hapo hapo nakuja. Shika talaka hii hapa. Mimi na mume wangu ni mwili huu mmoja. Nayofanya maamuzi mimi na imani na pia ndio hivyo hivyo. Sijui unanielewa. Shika talaka usome, usije ukasema nimekosea. Soma kwa nguvu, usije ukasema nimekosea. Sijui unanifahamu wewe msichana. Tena ukishasoma uondoke.
Bi Shufaa, umeachwa talaka tatu, full stop.
Unachana talaka. Si nimekupa talaka uondoke, unachana ili iweje? Nimekupa talaka kwa niaba ya mume wangu, alafu talaka unaichana, utapata laana sana we dada.
Sasa mimi nahisi hiyo laana unayo wewe, kwa sababu kwanza laana kwa kwanza umekosa majina yote ukaitwa Mwanaidi cha upepo. Shoga yangu, mimi ninavyokuambia hapa nilipo, wewe sio kuniandikia mimi talaka. Wanaandikia wewe talaka kwa mipango gani? Wewe ndio ulikuja kwetu kunioa.
Wewe ndio ulikuja kunichukua kwetu mimi. Mimi ni mume wetu au mume wangu au mume wako ndio aliyekuja kunichukua nyumbani akanileta huku. Kwa hiyo mimi we huniachi shoga yangu. Naitwa siondoki. Alafu pia shoga yangu, kama hujasoma dini nikwambie tu, pengine labda umechukuliwa huko mkuku mkuku, dini hata huijui. Mwanamke hawezi kuondoka kwenye nyumba yake, iwe kuna shughuli, iwe kuna msiba, iwe kuna chochote, pasipo na ruhusa ya mume wake. Mimi shoga yangu siwezi kunyanyua mguu wangu hapa na pale kama mume wangu hajanitamkia kwamba nimekuacha Shufaa, nimekuacha, siondoki. Siondoki shoga yangu. Labda useme jengine.
Naondoka. Hii vita umeianza na tutaimaliza. Shufaa, unalolitaka na liwe. Ha! Unalolitaka bora liwe. Shufaa, tutaonana. Kwa heri.
Unitishi umedoda, si wewe wa kunipiku. Bei yako wewe soda, chipsi na nusu kuku. Kama kuna la ziada basi unapewa buku. Nyo ndio kushinde mwenyewe nipigie kelele.
Shoga yangu vipi? Matokeo umefika hapa umejinamia, umejikunja, shida iko wapi?
Wewe acha tu ndugu wangu. Maana nashindwa hata kuelewa ni kwa sababu gani. Yule binti nimefanyia kila aina ya vikwazo, kila sababu, binti kakaza. Yule ni chuma na ana tabia kama zangu. Wajua kukaza, kakaza hataki kupondoka pale ndani. Nimemtishia kila tishio, haelewi lolote.
Yaani shoga yangu, ujanja wote uliokuwa nao, matashtiti yote hayo msichana. Yaani kinyago kile kimekutisha?
Wewe acha ndugu wangu.
Shoga yangu, hilo jambo tufanye limeisha. Maana mimi nina ndugu yangu ni mganga huyo, hatari. Yaani nikisema hatari, hatari haswa, kiboko. Masuala kufarakanisha ndoa za watu hizi ni mambo madogo sana kwake. Tukienda na imani yote ataishi.
Basi sawa ndugu yangu, kama itakuwa utanisaidia jambo moja zuri, nitakushukuru sana. Kwa maana naumiza kichwa, sielewi.
Usijali udugu wangu.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha.
Jamaa ushachoka mara moja hii. Wewe umenipa kazi mwenyewe lakini.
Nishachoka.
Ngoja nimalizie. Mke wangu.
Na mume wangu.
Kuna jambo maalum ninataka nizungumze na wewe mke wangu.
Jambo gani hilo mume wangu?
Ila hilo jambo linahitaji utulize akili yako. Nizime masikio yako yote mawili. Tuliza fikra zako, tuliza akili yako, unielewe. Unajua mke wangu, huenda ikawa kuna mambo yanatokea hapa nyumbani, ila unanificha, hauniambii chochote. Kwa kutokana labda huenda na huruma yako, hekima zako ulizojaliwa, subira uliokuwa nayo, lakini huenda baadaye zikaja kuleta madhara makubwa sana. Mke mkubwa mimi huwa namfahamu akili yake, namfahamu tabia zake tokea kipindi hatujaoana mpaka nimemuoa, mpaka tumeishi kwenye ndoa, mpaka nimempa talaka moja, mpaka amerudi tena hapa kwenye hii nyumba. Kila aina ya tabia yake naifahamu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukuambia hili jambo moja. Huenda ikatokea hata siku moja amekukosea heshima, amekwambia mambo ya ajabu ajabu, amekuvunjia adabu, hajazungumza neno la busara mbele yako, naomba usinifiche.
Tena usije ukakaa nalo rohoni kwa kuhofia kwamba mimi labda naweza nikamwadhibu au nikampandia juu au nini na nini. Hilo nakuomba usilihofie, kwa sababu siku zote mficha maradhi basi ujue umauti utakuja kumuumbua. Kwa hiyo sasa wewe ficha ficha tu kwa kumwonea huruma au labda kwa kuhofia mimi mume wake naweza nikamletea taabu na nini, kwa sababu yule bi mkubwa hana heshima hata kidogo. Na wewe ndio sababu ya yule mimi kumrudisha hapa kwenye hii nyumba. Kiukweli kabisa, haki lillah, mimi nilikuwa nimeshamtoa 99%. Nimeshamtoa kabisa kwenye moyo wangu. Lakini wewe bibie, huruma zako, ukaona kwamba akirudi hapa mnaweza mkaishi vizuri. Sasa ile 1% iliyobaki wewe ndio uliyemwombea radhi. Kwa hiyo yuko hapa, samana ni wewe. Kwa hiyo nakuomba, nakuomba na nakuomba tena, asije akaiharibu hii ndoa, asije akaifanya hii nyumba ikawa ni chungu ukakosa amani, mke wangu. Na unapokosa amani wewe, hata mimi amani inaondoka. Hata utafutaji wangu mimi utakuwa ni wa shida. Mimi natafuta kwa nguvu zote kwa ajili ya amani yenu. Natafuta kwa nguvu zote kwa ajili ya furaha zenu. Sasa mnavokosa furaha, mimi natafutaje? Kuwa makini. Narudia tena, kuwa makini, usisite kunieleza jambo lolote atakalokufanyia. Tunaelewana?
Sawa mume wangu, usijali. Na chochote atakachonifanyia ambacho itakuwa sio kizuri, basi mimi nitakwambia.
Sasa sio useme utaniambia tu, kwa sababu mara kibao na kuona unajificha tu mambo. Yaani mimi nahisi kama kuna vitu vinatokea lakini uniambii chochote.
Hamna mume wangu, hajanifanyia chochote kibaya, na kama kitakuwepo basi nitakwambia. Wala hata usijali kuhusu hilo.
Basi sawa. Naomba usinifiche kitu.
Sawa mume wangu,
Niahidi utonificha.
Nakuahidi mume wangu, sitokuficha kitu cha aina yoyote. Nitakwambia kila kitu kinachoendelea humu ndani.
Nashukuru kusikia hivyo.
Haya mume wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti.
Mganga, nimekuja. Nina tatizo hilo. Hey, yaani nina rafiki yangu hapa nitamleta. Anataka kumroga mke mwenzie. Sasa basi, sitaki mambo yake yaende hivi. Nataka umharibie, unajua kumharibia? Yaani nataka akitembea aonekane kama kinyesi. Kwenye ndoa aachwe, kila sehemu, hata kwenye kazi atakapoenda kuomba pia akataliwe. Sijui umenielewa mganga? Yaani mimi niko tayari kulipa gharama yoyote. Si unajua mimi sina mbambamba. Yaani nataka umchafue chafue.
Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa sana. Ila mimi sitibu kwa nguvu zangu, nategemea mizimu. Na mizimu siku zote ipo kwa ajili ya kusaidia. Huoni kwamba itaniletea changamoto mimi na mizimu pia? Wateja hapa nitakosa wateja kabisa, na nategemea hii kazi ili mimi nipate kula na familia yangu.
Ah, mganga, kuhusu swala la wateja hilo niachie mimi. Si unakumbuka wateja wangu nakuletea? Yaani hao ni kidogo, nitakuletea hivi. Hao ambao watakimbia na wakimbie tu. Mimi si unaniamini vizuri?
Sana.
Yaani hilo jukumu la wateja niachie mimi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Basi sawa mganga. Yaani ukinifanyia hii kazi ikienda vile ninavyotaka mimi, nitakupa zawadi. Maana mimi sipendi kwenye moyo wangu, sipendi kumwona mtu akiwa na furaha mimi. Naumia. Hey.
Si amani kupendwa raha, mepata matibabu sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Karibu.
Hivi mume wangu, hii tabia ya upumbavu imeanza lini? Eh? Huu upumbavu wenu badala ya kufanya chumbani, mnakuja kufanya sebleni ambapo kuwa mimi saa ingine napumzika. Hivi umesahau kama mimi na kambako?
Wewe ndio unaumwa na kambako?
Ndiyo, namuona kambako. Alafu sasa nyie ndio mmekuja fanya upumbavu wenu hapa ukumbini. Hivi kweli mume wangu?
Hii yote ni nyumba yangu mke wangu. Popote pale tunaamua kuweza kufanya lolote.
Ngoja kwanza nikukate kauli mume wangu, usiwe binafsi. Hii nyumba ni ya kwetu sote, ya mimi na wewe. Sijui unanielewa? Hacha kuwa binafsi ya kusema kwamba hii nyumba yote ni ya kwako. Upo huyu haihusiki kwenye hii nyumba, huyu hahusiki kabisa.
Mbona una maneno maneno tu siku zote? Au ni wivu? Sasa shida iko wapi?
So shida iko wapi? Unajua fika kama mimi sipatani na perfume, marashi wala udi humu ndani. Wewe kinachofanya mpulize moshi ili iweje?
Wewe mimi sio mgeni kwako. Tokea lini perfume upatane naye? Haya, ukisikia harufu ya udi una nini? Una bwengo?
Wewe umesahau kama mimi na kambako?
Wewe una kambako tokea lini mke wangu? Mbona kila siku maneno maneno tu? Eh? Wewe si ndio unayemaliza kila nyama unakula. Mwenye kambako anakula nyama? Uliumwa lini na kambako? Lini kambako lokusumbua wewe mke wangu nisiyekujua mimi? Mke wangu, hebu kuna mambo mengine unatakiwa usibwatuke bwatuke tu. Na siku zote nakueleza mke wangu, ukimwona mwenzako anafanya hili na wewe fanya hili, ndio maana ya kudumisha upendo.
Yaani wajua fika kama mimi sipatani na perfume, udi, na harufu kali yoyote. Lakini leo hii nataka nijipumzishe hapa sebuleni, pia pananishinda kwa harufu kali kama hizi.
Kwa mke wangu, nyumba yote hii hujaona pa kupumzika ni hapa sebuleni?
Kweli?
Au kwa sababu sisi ndo tumekaa hapa? Yaani ulioni kama ni tatizo hili? Nyumba yote hii hujaona pa kupumzika ni hapa sebuleni.
Wewe hauna chumba cha kufanyia massage, hauna chumba?
Dada, naona umepita bila kunisalimia. Salamu alaikum.
Koma. Sawa mwiku.
Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni? Siamini yamenikuta mimi, ndoa chungu, nipo kitanzini, walosema raha siwaamini, wameniponza nalia kizani.